Mama. Sasa mnapokuwa chini ya maji, hebu tupe maelekezo sasa na sisi tusikie. Kule chini ya maji mko wangapi, kazi zenu na kila kitu. Karibu.
Chini ya maji tuko watoto wengi
Watoto wengi kama wangapi?
wengi kiasi ambacho hawahesabiki. Na sisi kwenye kundi letu tulikuwa tunagawanywa kundi kwa makundi kwenda kufanya matendo mabaya,
Ndio. Kama matendo mabaya kama yapi, God bless.
kwenda wanaenda kuwaua watu. Wakishaenda kuwaua watu wanaacha mgomba, ndio kama kitandani wanaweka mgomba, wanaomba, wanaondoka.
Wanaacha mgomba. Sasa
Kwa hiyo wewe ukiamka unajua ni ndugu yako, au wewe unajua ndugu yako anaweza akauweka mgomba, unaweza ukaamka na ukafanya chochote.
Ni
Na wakitaka wanaweza weke ule mgomba, na ukiuamsha hauamki.
Lakini ni mgomba.
Ni mgomba, sio mtu tena.
Sasa na huyo mtu anakuwa anaenda wapi wanapoweka huo mgomba sasa?
Wanaenda yani kama amemchukua akiwa hai, wanaenda kumtumikisha.
Ndio.
Kama akimchukua chini ya ardhi kaburini, wanaenda kumweka kwenye kaburi lao la mizimu.
Okay. Sasa amelala, mnatumia kifaa gani kuua?
Mimi kusema kweli sijawahi kumuua mtu.
Sasa hujawahi kumuua mtu, sawa? Wenzako wanatumia vifaa gani kuua?
Wakati akirudi wananicheka, wanasema leo tumefurahi, tumeenda kwa mtu tajiri ana ghorofa kubwa, tumeona magari mazuri, nyumba kubwa tu. Wao wanasema kama siku akija akirudi, wanasema leo tumemuua mtu,
Wametumia nini kumuua?
leo Malkia ametupa mgomba, tumeubeba. Mimi nikiwauliza wamebeba kutumia nini, wanasema mmebeba kutumia ungo.
Kutumia ungo.
Na huo ungo sio ule ungo unaopepeteaga mchele, ni ungo mkubwa, unakaa hata watu 6.
Okay. Sasa wewe unafikiri kwa ni idadi gani tokea umeenda huko? Umesema ulienda chini ya maji muda gani? Lini?
Tangia 2012. 12.
2012 ni miaka mingapi? Sasa wewe umesema ulienda na mdogo wako, sio?
Hapana, nilianza mimi, ndio nikafungwa kwenye mti.
Ulianza wewe kwenda?
Baada tuseme baada ya dakika 15 kaburi la mdogo wangu
Ndio. Likaitwa.
likaitwa, ndio. Baada ya kuitwa, nimeshangaa hii kaburi litatokaje chini ya mchanga, chini ya ardhi, lije mpaka hapa? Nilishangaa.
Sasa hebu niambie sasa, tupe mazingira ya mdogo wako alikufa kufaje, wakamchukuaje, hivyo mpaka ukawa naye chini ya maji.
Mimi kama alivyoeleza mama, mdogo wangu alilala mchana, ndo yani hakuamka tena. Yani kuna watu walitumwa watu watatu, walikuwa watoto, watumwa,
Ndio. Ni watoto?
wakatumwa, wakaambiwa, mimi nilisikia maelekezo, wale wakaambia, mimi nikamwambia Malkia, usimchukue mdogo wangu, yani bora unichukue mimi.